Because he has a lot of experience. Na huyu Natembeya, he was mentored by the best, the late John Michuki. Hata huyu Lusaka alipitia kwa Michuki. Mimi nilipitia kwa Geoffrey Kariithi, wengine tulipitia kwa Kaguthi, wengine kwa Otwala. I want to ask administrators, don't allow that experience to get lost in the village. Kujeni kwa raia muulize kazi, kazi iko mingi. Viti zingine mingi iko wazi saa hii. Si ndio? Si wengine ni ya kwenda nyumbani. Hao watawala wasikae tu. Let them come and seek offices and continue serving the public. Because the government invested a lot in training you. You learned a lot by working all over the country. At 60, you are still energetic. Bwana Shisia, usiende huko kukaa tu kwa kijiji huko Vihiga. Angalia angalia mahali, ukiona kiti pahali mwenyewe hajakalia vizuri, we keti. Si iko namna hiyo? Hey, don't allow what you know to just go to waste. And the few public administrators wamepata nafasi ya uongozi, kazi inaonekana. So hata wewe Bwana Natembeya, nimeona unasukuma maneno sana hapa Western. Endelea sukuma. Iko makosa gani? Sukuma, panga panga maneno yako. Panga. You never know. Na usiambiwe na mtu ati iko experience inatakikana ya kuchaguliwa. Hii ya public service is more useful. Hii ya public service is more useful. Most of us who rose from a district officer all the way to where we are today, we have a lot of experience. So wacha kila mtu atafute nafasi pahali, akuje asaidiane na raia. And public administrators will make good leaders. Na wale wamepata nafasi, wamefanya vizuri sana. Huyu Kenneth Lusaka alienda pale akakuwa governor one term. Along the way akasahau all politics is local. Akaanza kwenda kando na vile watu yake wanaenda, akatupwa nje. Kwenda akarekebisha, akarudi pahali watu wako, akarudishwa. I want to say all politics is local. Na vile unasema Bwana Natembeya, mimi niko hapo. You cannot unite the country when communities are divided, when regions are divided. You first put your region together, then you reach out to other regions, then we have one cohesive country. Lakini wewe naona uko na bahati, naonaga ukisema watu waungane hakuna mtu anakuingilia. Mimi nikisema tuungane kwetu, wanasema hii mtu ni Mkabila. I don't understand the criteria because Natembeya si amesema watu waungane, watu ya Western. Sijasikia mtu anamuingilia ati ni ukabila. Lakini mimi kutoka mlima nikisema watu ya mlima waungane, uwo. Ukabila, kabila. Kwani iko sheria ngapi kwa hii Kenya? Iko sheria ya mlima na Wakenya wengine? Mnataka mlima iungane isiungane? Sasa wacha kila mtu aunganishe kwao. Then we all join together for one cohesive country. And CS Eugene, I have heard you. Don't worry, my brother. Kwa hii serikali hii mimi ndio mwenyewe niko ndani. Hata kukija kamia gani, mimi ni chuma ya zamani, niko huko ndani. I'm inside. Hii serikali si nilipigania? There is no way I can move even an inch. Hakuna nafasi ya kusonga hata inchi moja. Wale rais ameleta tumewakaribisha tufanye kazi pamoja for one country. And the coming of the people who have come cannot displace the ones who are there. And even if there was an attempt and there isn't, it cannot work. Because mwenye kukaa pale Riggy G ni chuma. Iko namna hiyo. So don't relax, there is no problem. So sisi tunataka Wakenya waungane. Wale wamekuja kutoka ODM tumewakaribisha. We have one united country, we work together. Because this is our country na tutasonga pamoja. But mimi nataka watu waungane across the country and we'll continue uniting our people. And there's nothing we can do about that because that is what all regions do.
Lazima mketi pamoja ndio muonekane mnajua ni nini mnafanya. Nikimalizia, kwa sababu mimi nataka nikimbie huko Nyeri, niseme ya kwamba mambo ya pesa ya counties 400 billion tulikuwa tumepea nyinyi. Hii pesa ukweli lazima tuchukue pahali. Hakuna store ya serikali iko na pesa. Pesa tunachukua kwa kodi, tunapatia magovernors. Wakenya wamesema kwa kauli moja hawataki finance bill, tumekubali. Sasa hii pesa tutatoa wapi? Itatoka wapi? The money is not there. Siku itapatikana, mkuje nipatie nyinyi. Same day. Ikipatikana asubuhi, mkuje mchukue saa 8. As it is, we have a problem. Madeni chungu nzima. Mishahara ya walimu chungu nzima. So we have a problem.